Mfasiri wao anaitwa Isihaka. Amani na Rajan ni wafugaji, wanafuga nyuki, lakini hawa ni viziwi. Wameamua kuingia kwenye ufugaji, wameamua kuingia kwenye kilimo. Isihaka, hebu waulize swali langu, kwa nini wameamua kuingia kwenye ufugaji wa nyuki ili hali wao ni viziwi?
Nashukuru kwa swali zuri. Sisi kwanza kwa jina langu mimi naitwa Amani, ninatokea katika taasisi ya Kiwawavita. Ni taasisi ambayo inashughulika na mambo ya kilimo kwa viziwi, na sisi kama viziwi tumeona viziwi kulala hapana. Tumeona viziwi vile vile ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa, na pia tumeona uwezo tunao, na hivyo tumeamua kujiingiza katika masuala mazima ya ufugaji wa nyuki pamoja na kilimo.
Wanapata changamoto gani kwenye kazi hii wakiwa viziwi?
Changamoto kubwa ambazo sisi tunapata kwanza ni support ndogo, lakini sisi kama viziwi bado jamii hawana ule uelewa mkubwa kuhusiana na watu wa jamii ya viziwi kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo tofauti tofauti. Sasa sisi kama taasisi ya kilimo tunapata changamoto pia ya ardhi kwa lengo la kufanya shughuli nzima za kilimo, na ndiyo maana bado muda mrefu tumekuwa tukizunguka zunguka, lengo kuu tuweze kupata ardhi. Na jambo lingine, sisi tunaona watu ambao wanaotusaidia kwa ajili ya kuwekeza hawapo, hivyo tungependa tupate wawekezaji katika masuala mazima ya kilimo, lakini pia vile vile tulihitaji tupate connection ndogo, na hizo ni baadhi tu ya changamoto ndogo ndogo. Lakini vile vile changamoto nyingine ni utamaduni wa viziwi. Watu wamekuwa hawafahamu lugha ya alama, na hivyo kuwaona viziwi ni kama ni watu wa tofauti kidogo katika jamii.
Mngependa serikali ifanye nini kwa ajili ya kuboresha mazingira ya viziwi kufanya kazi zao?
Sisi tunapenda serikali iweze kutusaidia kwa lengo la kupata ardhi, itusaidie ardhi, kwa sababu lengo kuu la kilimo ni ardhi, na ardhi ndiyo inatupelekea sisi tuweze kulima na kupata mazao vizuri. Lakini pia kitu cha pili ni elimu. Viziwi wamekuwa hawapatiwi elimu na wengine wamekuwa na elimu ndogo, na hivyo kama serikali itatupa elimu basi tunaweza kufanya mambo makubwa. Lakini kitu cha tatu ni connection, kwa sababu unapopata connection unaweza kufahamiana na watu wengi, lakini pia unaweza ukapata elimu, kwa sababu kama leo hapa tumekuja kwenye mkutano wa watu kutoka mataifa mbalimbali, hivyo tunaweza tukapata connection na tukafahamu mambo mbalimbali. Lakini vile vile nimemuona Mheshimiwa Robert pale kwenye mkutano amezungumza kwamba sekta binafsi ndizo zinazoongoza katika kuzalisha mazao mbalimbali ya chakula. Na sasa sisi kama taasisi ya Kiwawavita vile vile ni taasisi binafsi, hivyo tunaamini tunaweza tukazalisha mazao mengi zaidi.
Safi kabisa. Sasa Amani ni mwanafunzi wa UDOM wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili, na Rajan yeye ameshamaliza chuo kikuu. Isiaka naye mfasiri wao yuko mwaka wa pili. Kwa kifupi sana, Rajan, unaionaje kazi ya kilimo mikononi mwa watu wenye ulemavu?
Kwanza ninashukuru. Mimi jina langu naitwa Rajani, ninatoka katika taasisi ya Kiwawavita. Kwanza ninaona taasisi hii inaweza ikatusaidia sisi kujiajiri, kwa sababu sasa hivi ajira zimekuwa ni ngumu. Ukiangalia jeshi, polisi pamoja na kazi nyingine nyingi. Sasa sisi kama viziwi kupitia taasisi hii tunaweza tukajiajiri, lakini pia vile vile sisi tulihitaji kupewa elimu kuhusiana na mambo ya kilimo, vile vile tupate elimu kutoka makampuni mbalimbali kuhusiana na mambo ya hali ya hewa, mambo ya udongo, mambo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na kilimo, kwa sababu Watu wengi hawajui wanapotaka kufanya shughuli za kilimo ni mambo gani ambayo ya msingi wanatakiwa kuyazingatia. Sasa sisi kama viziwi tumeona kwamba ni aibu kupita mtaani kuombaomba, tumeona tujishughulishe katika masuala haya, na vile vile watu wenye ulemavu mbalimbali, wenye ulemavu wa viungo, wasioona, tumeona kwamba hatuwezi kuwa ni watu ambao tunaombaomba. Hasa sisi ukiangalia viziwi ni watu ambao tuna nguvu sana. Lakini jambo la pili, tunakutana na changamoto kubwa ya kupata elimu, msaada unachelewa. Kwa mfano kuna shirika moja linaitwa BBT wameweza kutoa elimu, lakini pamoja na kutoa elimu hiyo bado haijawafikia watu wengi, hivyo wanatumia nguvu kubwa kuweza kuwafikia watu wa namna hiyo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwa hiyo hawa ndio vijana. Kilichonivutia ni kwamba kumbe tuna vijana ambao licha ya kukabiliwa na changamoto ya ulemavu bado wanaweza kushiriki kwenye kilimo, na nimefurahi sana kuwaona Amani na Rajan wakija kwenye mkutano huu kufuatilia kinachoendelea ili waweze kutengeneza network ama namna ambavyo watashirikiana na sio tu ndani ya Tanzania bali Afrika na dunia kwa ujumla. Hongereni sana, hongera sana Amani, hongera sana Rajan. Nakushukuru sana Isiaka, endeleeni kushirikiana na msonge mbele katika kilimo.
Asante sana.